Shambulizi baada ya shambulizi ndio umekuwa mkondo wa wahalifu, na muda mfupi tu baada ya gari kulipuka nje ya kituo cha polisi cha Pangani na kusababisha vifo vya watu wanne wakiwemo maafisa wawili wa usalama. Gari hili aina ya Probox liliachwa eneo la Don Bosco hapa Nairobi na watu wasiojulikana.
Niliona kama jana saa 1 hivi na ilikuwa na watu wanne. Na watu saa ile walifikisha gari hapo, walisimamisha alafu wakateremka hivi na chini. Walikuwa kila mtu wote alikuwa amebeba baki. Lakini sikutaka kujua ni watu aina gani because unajua nilikuwa shughuli zangu. Saa ile nimeingia asubuhi saa 12 ndio nimeiona tena tu hapo.
Mapema leo hii maafisa wa usalama wakazingira eneo hili huku raia wakiwa na ari ya kujua kilichokuwa kikijiri. Maadamu lilionekana kuwa hatari kwa usalama, wanausalama walifika na mbwa watatu wakachunguza gari hilo iwapo lilikuwa na vilipuzi. Baada ya mbwa, wataalamu hawa wa mabomu wakafika na kidude hiki almaarufu roboti wakakielekeza kwenye gari hilo. Kilichosikika ni mlipuko, baadaye tena mlipuko, chombo hicho kikijaribu kupenyeza kwenye gari hilo. Maafisa hao walionekana wakiwa na shughuli nyingi za upelelezi hadi walipofikia na kufaulu kulifungua.
Kuna vitu kidogo inatuonesha kwamba huenda ikawa hii gari ilitumika na kubeba mizigo ambaye huenda ikawa iko karibu sana na zile explosive materials tunasema.
Lilipatikana kuwa salama na kutwaliwa na maafisa wa usalama. Baada ya gari hilo kuweza kuondolewa mahali pale kwa uchunguzi zaidi, shughuli za kawaida zimeanza kurejea katika eneo hili la Crossroad katika barabara hii ya Juja, huku ikibainika kwa magaidi hawa wako macho usiku na mchana kuweza kuvuruga wimbi la amani nchini.
Mpaka sasa hatujatambua mwenyewe, sababu tumeangalia kwa upande ya registration na namba sio ya hiyo gari, na hiyo yote ndio inafanya sisi kushuku hiyo gari zaidi kwamba gari isipotumia namba yake ya usajili basi kuna jambo.
Suitafahamu ya gari hili kitukia tu si kitambo baada ya mkasa wa jana ulioangamiza washukiwa wawili wa ugaidi na askari wawili. Kwa familia ya Francis Mwangi Murage ambaye alikuwa mmoja wa askari hao wawili, yalikuwa ni majonzi tupu, ambaye amemwacha mkewe na wanawe wanne.
Ni mashujaa ambao wametoa maisha yao ili kutulinda sisi tuishi katika mazingira ya amani na usalama.
Many innocent lives would have been lost. We are grateful to them and indeed thankful for their service, and we stand by their families in this very difficult moment.
Victor Wetende, Citizen Nipashe.